Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wadau wa Al'amal Charitable Foundation. Alhamdulillah, kama tulivyoahidi, leo tumetimiza ahadi yetu. Tumefika Kabuku kuja katika madrasa kama mnavyoiona, ndugu katika imani. Madrasa hii inahitaji ujenzi, inahitaji ujenzi, ndugu wadau wa Al'amal Charitable Foundation. Kama hali mnavyoiona, inahitaji ujenzi wa hali ya juu. Lengo jamii ya Kiislamu iweze kupata manufaa, iweze kupata elimu, elimu ambayo itakaweza kusaidia leo hapa duniani na kesho akhera. Hivyo basi, naomba nimkaribishe ustadhi ambaye ana jukumu hili la kusimamia madrasa, aeleze changamoto zinazopatikana katika madrasa hii, ukiachana na changamoto hii inaonekana. Sheikh, karibu.
Naam, changamoto ni kwamba kwanza madrasa yenyewe ni kama hivi mnavyoiona, halafu hata watoto pia wana hata sehemu ya kukaa inakuwa ni mtihani, na tunajitahidi labda waweza mkachukua viturubai wakajistiri, lakini sasa turubai tena na udongo wetu inakuwa ni mtihani.
Ndugu wadau wa Al'amal Charitable Foundation, nadhani mmesikia changamoto ya ustadhi wetu. Vikalio ni changamoto, na tukiangalia hali ya hewa na hali ya kimazingira ya udongo jinsi ulivyo, inakuwa ni changamoto kwa wanafunzi kupata elimu. Hivyo basi, tunaomba tufungue milango kwa yeyote atakayejaliwa na kidogo kikubwa, Allah amemruzuku, viongozi mbalimbali, wanajamii wa hisani waweze kusaidia hii madrasa iweze kujengwa. Sisi tunapatikana Tanga mjini, ofisi yetu ipo eneo la New Hotel. Anaongea hapa ni katibu wa Al'amal Charitable Foundation Salmin Abasiganga. Mawasiliano yake ni 0716810136 au 0772810136. Tunawaomba ndugu wadau, mlipokee jambo hili kwa moyo mmoja, kwani Allah ndiye atakayewalipa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.